Bado imejitolea kuangamiza dhuluma na kuendeleza usawa wa jinsia humu nchini. Kiongozi wa taifa amesema serikali itahakikisha utekelezaji kamili wa sera na pia sheria za kuhakikisha kwamba malengo hayo mawili yanatimizwa kufikia mwaka 2026.
Tawi la humu nchini la mpango wa Generation Equality limezinduliwa huku miito ikitolewa ya kuharakisha utekelezaji wa sera zenye lengo za kuboresha majukumu ya wanawake. Uongozi wa Kenya katika kongamano hilo unazingatia ahadi za Rais Uhuru Kenyatta kumaliza visa vya tohara ya wanawake itimiapo mwaka 2022.
My administration will continue to ensure that those rights of women enshrined in our Constitution and also the current medium-term Plan 3, which outlines flagship commitments to promote gender equality, prevent gender-based violence, eliminate female genital mutilation, and empower the girl child are done.
Utafiti uliofanywa na Kituo cha Kitaifa kuhusu uwepo wa dhuluma za jinsia wakati wa janga la COVID-19 unaonyesha kwamba idadi ya visa vilivyoripotiwa kati ya mwezi Januari na Juni mwaka 2020 iliongezeka kwa asilimia 92 kwa kulinganisha na kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2019.
This is now a national crisis that we together must address as a matter of urgency.
Kongamano hilo la Generation Equality lilitumiwa kama jukwaa la kuwashurutisha watunzi wa sera wajitolee kuzingatia mpango unaotoa mwongozo wa namna ya kuwapa kina mama uwezo.
The goal is to witness Kenya's government commit to partner with the civil society, youth-led organization, and private sector to accelerate transformative change towards a better future where men and women enjoy.
These efforts we have made demonstrate our commitment as a country to deliver on generation equality by the year 2026. It is urgent, it is important, and we have also recognized the centrality and the strength of partnership.
Why we are here is to really accelerate progress and really recommit, but with a sense of agency, with commitment from the highest level, with funding, bringing young people on board and ensuring that we all drive together.
Is it possible to have specialized court within our justice system so that cases of gender-based violence can be handled within the shortest time, so that the women are not continuously being in court for more than 5 years?
Wakati wa uzinduzi huo, vijana 22 walituzwa kutokana na juhudi zao za kueneza ufahamu na pia kuhamasisha jamii kwenye kaunti zao ambako tohara ya wanawake bado inaendelezwa. Kongamano la tawi la humu nchini la mpango wa Generation Equality linaandaliwa kabla kongamano la jijini Paris kuhusu usawa wa jinsia ambalo litafanyika mwezi Juni mwaka huu wa 2021. Mipango hiyo hutumiwa kuchunguza ahadi zilizotolewa awali na kila nchi mwanachama.